Mkoani Mbeya tunaambiwa nyumba 34 zikiwemo za walimu na vyumba vya maabara katika shule ya sekondari ya Hampalanga katika kijiji hicho cha Hampalanga, kata ya Halungu, wilaya ya Mbozi zimeezuliwa na upepo mkali ulioambatana na mvua kubwa ya mawe. Kutoka huko Rose Chapewa anafafanua zaidi.
Wakizungumzia tukio hilo, baadhi ya wahanga akiwemo katibu wa machifu wilaya ya Mbozi ambao wameathiriwa na tukio hilo wanasema kuwa ilinyesha mvua kubwa ambayo iliambatana na mawe na upepo mkali, na katika kipindi cha muda mfupi imezua nyumba hizo.
Ile tatizo lilitukumba tarehe 12 mnamo saa 11 hivi jioni, wakati mvua iliyokuwa imekuja ikitokea na upepo mkali na rada. Mimi nikiwa hapa hapa na watoto nilikuwa nao mapacha hao wawili. Nilipoingia ndani, ndani ya dakika 6 tu nikasikia tayari bati lipo nje. Baadaye nikawa nachukua wale watoto nikawa nakimbia kwenye kajumba kangu ka kimila kale. Kimila haijawahi tokea kama hivi. Huwa inatokea tu inaizua shule labda au nyumba mbili, lakini kwa pigo hili haijawahi tokea. Lakini akasema Mungu alishapanga. Tuna mahangaiko makubwa kwa kweli. Tulikuwa tunaomba serikali yetu na wahanga wote, kama Tanzania tulivyo, nchi yetu ina amani. Kwa yoyote mwenye moyo mzuri tunaomba msaada. Kwa kweli tunalala nje.
Majengo ya wananchi pamoja na majengo ya taasisi ikiwepo sekondari, nyumba ya maabara na vyumba viwili vya wanafunzi pamoja na nyumba ya mwalimu wa shule ya msingi zilibomolewa kwa upepo huu.
Aidha, baada ya kutokea kwa tukio hilo, mbunge wa jimbo la Mbozi Pasco Ahonga amepeleka msaada wa mabati 124 kwa ajili ya kusaidia wahanga na kudai kuwa atawasiliana na uongozi wa wilaya ili kuona namna gani mfuko wa maafa wa wilaya unaweza kuwasaidia wahanga hao.
Nimeona nifike mahali hapa ili niweze kutoa pole kwa wananchi wa kijiji hiki cha Mpangala kwa maafa makubwa aliyowapata. Ili kama mbunge nimeguswa sana na swala hili, pamoja na matatizo yaliyojitokeza, pamoja na hali mbaya ya kiuchumi, nimekuja na bati 124.
Nyuma yangu ni nyumba ya chifu wa tarafa ya Itaka ikiwa imezuliwa na upepo, ambapo nyumba zaidi ya 34 katika kijiji cha Mpangala zimezuliwa na upepo ulioambatana na mvua kali. Kutoka katika kijiji cha Hampangala, wilaya Mbozi mkoani Mbeya, mimi ni Rose Chapewa wa Channel 10.